Mimi ni Mtanzania na naweza kujishughulisha na kazi yoyote ile. Naweza kuwa mkulima au naweza kuwa machinga au mwanafunzi au naweza kuwa bodaboda, baba ntilie
Au mama ntilie.
Au mvuvi au nikawa ofisa katika ofisi fulani. Unajua ni nini kinanipa ujasiri wa kuwa mtu yeyote na kufanya kazi yoyote ile? Ni kadi ya bima ya afya NHIF. Sasa mfuko wa taifa wa bima ya afya unamwezesha mtu yeyote mwenye kazi yoyote kuwa na uhakika wa matibabu. Miaka 20 ya NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulianzishwa mwaka 2001, ila ili mfuko usimame kuna mengi yalifanyika na watu wengi walihusika. Leo nakutanisha na wadau waliohusika moja kwa moja katika mchakato wa uanzishwaji wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Pia utasikia ni nini kilipelekea serikali kuamua kuanzisha utaratibu wa bima ya afya nchini.
Mimi ni Maximilian Mapunda. Kwa sasa hivi kama mnavyoona niko na shirika la afya, shirika la afya duniani, ofisi ya Dar es Salaam. Lakini kama mlivyoamua kuja kuniona, mimi nilikuwa kiongozi wa timu iliyobuni na kuandaa mpango wa bima ya afya, na timu ile ilikuwa na watu watano. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wao.
Mimi nilikuwa nani wakati? Of course nilikuwa mwenyekiti wa kwanza bima ya afya na niliteuliwa kwa mwenyekiti wa bodi nadhani mwaka 1999. Na mimi mwenyewe nasema swali la kwanza nililojiuliza mimi wakati ule nikasema, kwa nini mimi? Yani why?
Labda tu kwa ufupi ni kwamba historia ya mfuko huu ni ndefu kidogo, na ni ndefu kwa sababu katika ikikumbukwa kwenye miaka ya 1980 kule mwanzoni mwanzoni kulitokea matatizo ya kiuchumi dunia nzima, na kwa sisi hapa Tanzania au nchi zilizoendelea matatizo hayo yalikuwa makubwa zaidi, kwa sababu ilifika wakati hata vitu vile muhimu vilikuwa havipatikani. Kwa hiyo miaka ile ilikuwa migumu sana, na kitu kimojawapo ambacho kinawasibu wananchi wengi ni swala la afya. Sasa swala la afya kwa kweli lilifika mahala likadorora mno, dawa hazipatikani, huduma mbovu, rushwa ikawa kibao, huwezi ukapata matibabu mpaka utoe kitu chochote. Na wananchi wakati huo walikuwa uwezo ni mdogo sana.
Mimi nilikuwa staff wa Wizara ya Afya na kwa bahati nilikuwa katika idara ya sera na mipango. Kama unavyojua idara za sera na mipango pamoja na kuandaa mipango, lakini vile vile inaangalia vyanzo vya fedha. Hivi katika kipindi hicho tulikuwa tunapata matatizo ya fedha za kugharamia huduma za afya. Naizungumza miaka ya kuanzia 87, 88. Sasa ilipofikia miaka ya 90 kulikuwa na haja ya kutafuta vyanzo vingine vya fedha zaidi ya kodi. Hivi chanzo kimojawapo ambacho kilionekana cha haraka sana wakati ule ilikuwa ni kuanzisha utaratibu wa wananchi kuchangia gharama za huduma za afya. Lakini mara baada ya kuanzisha utaratibu ule tuligundua kwamba unaweza kusababisha wengine kukosa matibabu kwa sababu hawataweza kuwepo na hela wakati wanaugua. Hivi tukajua kwamba kuna katika vyanzo ambavyo tulikuwa tunavifikiria wakati huo pamoja na za kuchangia ilikuwa ni cha bima ya afya. Hivi wizara ilituagiza kwamba bwana, muandae bima ya afya, na mkumbuke kwamba ilikuwa ni moja ya ilani Za uchaguzi wa chama cha CCM wakati huo. Hivi msukumo mkubwa ulikuwa ndani ya wizara, lakini vile vile kisiasa ilikuwa ni ilani. Hivi tulilazimika kufanya hiyo shughuli.
Mfuko huu ulianzishwa katika kipindi cha serikali ya awamu ya tatu chini ya hayati Benjamin William Mkapa. Mchango wake ulikuwa mkubwa sana kama inavyoelezewa.
Sijui nilisema pale ilikuwa ni party manifesto. Yeye ndio alikuwa mwenyekiti. Sasa fikiri president mwenyekiti ameweka kwenye manifesto, alafu anakuambia mimi nataka by 2001 bima imeanza. Hivi mkazi wake kwa kweli ulikuwa sio mdogo, na Ben kama mnavyomfahamu alikuwa ni mtu serious. Hivi huwezi kusema kwamba nitalegalega kilegalega, maana unalegalega kazi yako. Hivi ndio maana nawaambia katika kipindi kile kwa hamna kipindi kigumu kilikuwa kwangu kama kipindi hicho.
Ile bima ya afya ilipata support kubwa sana kutoka kwa marehemu Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa. Na mimi nakumbuka aliniambia, "Msambichaka, don't worry. Wakitaka kuifuta hii waifute wakati mimi sio rais tena, ndio waifute, lakini as long as I'm a president hii itakuwepo." Na nadhani aliwaambia vile kwenye mambo ya nani huko sikukuu za wafanyakazi whatever. Lakini kabla hapo alisha kuniambia, "Msambichaka, usijali. Sio ukaacha kulala usingizi kwa sababu sijui na amna haifuti, siifuti mimi. Nikitoka wakitaka kufuta wafuta, lakini as long as I'm there, no." Mkapa played a big role. Unajua hata wale waliokwenda shule wengine walikuwa hawaelewi hii, wanataka bure.
Yaani katika watu ambao kwa kweli walifanya bima ya afya isimame ni Mzee Mkapa. Kwanza kwenye ile Mei Mosi ya kwanza kabisa tangu tumeanzishwa ya mwaka 2002 kule Arusha. Hata mimi niliogopa yale mabango yaliyokuwa yanazunguka kule, na hasa walimu. Kile bango linalopita hatuitaki, kile hatutaki, nini nini, na wengine wakawa wanajichanganya humo. Lakini mzee huyu wa watu wakati anatoa hotuba yake akawaambia wafanyakazi kwamba alitumia neno no going back, hakuna kurudi nyuma. Matatizo ya mfuko huu tunauelewa, ni matatizo ya msingi kwenye kitu sahihi. Kwa hiyo hakitabadilika. Sana sana tutajitahidi kuhakikisha kwamba matatizo yake tunayatatua.
Kama sio nguvu za presidency Benjamin Mkapa na yani utawala wake wakati ule, pengine labda angefeli. Maana nadhani rais alitoa maamuzi ya msingi na akayasimamia kwamba hapana, tutakwenda hivi kwa sababu hili ndio tatizo tuliokuwa nao na lazima tulitatue. Na ile nguvu iliingizwa kwa waandishi wa habari. Kwa elimu, nguvu na watu kwanza kuelewa, baadaye taratibu kaona kwamba mtu anaanza kuelewa, kumbe maana yake kubwa hii hapa. Na sasa hivi watu wanapong'ang'ania kwa mfano kwenda NHIF wanasema hapana bwana, masharti magumu nini. Sasa iko kichwani kwamba nisipokuwa na kadi hii mambo yakija kuniharibikia hapa yataniharibikia kisawasawa.
Mfuko ulianzishwa mwaka 2001. Mchakato wa kuanzishwa kwa mfuko haukuwa mrahisi. Bwana Mapunda kama kiongozi wa timu iliyoandika andiko la kuanzisha mfuko anatuelezea.
Huo mchakato ulikuwa mrefu. Kwanza ilibidi tutafute timu kama ninavyokuambia, timu ambayo mimi niliongoza. Na mimi sikuchukuliwa tu kwa sababu nilikuwa wizarani basi ongoza, hapana. Wizara ilitafuta watu wenye sifa kwa kutangaza hizo nafasi, na mimi nili apply hizo nafasi.
Hivi katika kipindi naandaa, wizara ilinipa muda wa kipindi cha likizo kutoka shughuli nyingine za wizara, kutokana na zile kazi zilivyokuwa kubwa niandae. Hivi sisi wote tulipitia competitive selection ili kuingia kwenye ile timu. Na mara tulipoingia kule ilibidi vile vile tutafute, tuandie adidu za rejea za kuangalia kwanza feasibility kwamba huu bima kama hii inaweza kufanyika. Alafu ilibidi tufanye study mbalimbali, mojawapo ya kuangalia willingness ya wale watakao contribute, providers na trade unions, kufanya negotiation na makundi mbalimbali kama yataweza, vile vile kubuni au packages ambazo tutazitoa, zitatolewa, kuandaa contribution kwamba je, premium kile kiwango ambacho watu watachangia kitakuwa kiasi gani. Hivi ilitubidi tuende hazina, kwa sababu tulikusudia kwanza na watumishi wa serikali, ilitubidi kwenda hazina kujua watumishi wenyewe wako wangapi, tujue gharama zao kama watumishi tu na familia zao zinakuwa kiasi gani, na kuwa na some kukadiria walao ni kiasi gani ambacho tukikata kinaweza kikachangia. Lakini vile vile tulitaka usahihi zaidi, hivi tulitafuta wataalamu wa sijui Kiswahili wanahitaji actuarist. Tulipata actuarist mmoja kutoka Philippines, akaja akatufanyia hesabu, akasema you are very comfortable kwa hizi hesabu mlizofanya za contribution, in fact mtakuwa na surplus. Hivi baada ya hapo ndio tukawa tumeengage kwenye majadiliano na makundi mbalimbali. Yalipokubalika sasa ndio ikawa kazi ya kubuni fund yenyewe, nani watakuwa watendaji na sifa zao, job description, career function na kuianzisha fund.
Hakuna jambo jipya lisilo la changamoto. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya nao ulipitia changamoto mbalimbali ambazo zimepelekea mfuko kusimama na kuwa imara.
Changamoto zilikuwepo na kuna wakati, hebu niseme kwanza changamoto ya kwanza. Changamoto ya kwanza kabisa kabisa ilikuwa ya uelewa, mindset ya Watanzania kuhusu bima ya afya. Why? Kwa sababu unajua mazoea na traditions, eh? Tulikuwa tumezoea ukienda hospitali unajua kwamba serikali ndio inalipia, eh? Sasa inakuja waambia kwamba kuna kitu kinaitwa bima ya afya. Kwanza ni kitu gani hicho? Eh? People don't know what it is. They've never heard about it. Hawajaiona. Sasa wewe unaambia kwamba bima ya afya na inabidi hapo sasa kwamba niwe memba bima ya afya lakini nakatwa kwenye mshahara. Hata kama kiasi kilichokuwa kinakatwa kilikuwa kidogo, lakini watu walikuwa hawajazoea hiyo. Eh? Never used to it. Yani yeye anakwenda hospitali, anatibiwa, anakwenda zake.
Na elimu ile ni kwa wanachama, wafanyakazi wengine wa serikali na watoa huduma. Ndio ilikuwa watu wakubwa sana. Kumbe ile elimu waliokuwa wamefundishwa au waliokuwa wamefanya viongozi wa vyama vya wafanyakazi, vyama vingine vya wafanyakazi havikuenda kuisambaza ile, ikawa kama ya kwao tu. Kwa hiyo ikawa wanachama hawaelewi, watoa huduma hawaelewi, na wengine wanalalamika kwamba zile bei tulizoanza nazo za huduma ni ndogo mno. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa. Kwa hiyo swala la elimu likawa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa kupindukia.
Unajua hata wale waliokwenda shule wengine walikuwa hawaelewi hii, wanataka bure. I'm sorry. Yaani nasema wote mmekwenda shule na lakini hata wale waliokwenda shule it was very difficult to convince. Eh?
Sasa mawimbi yake baada ya director kuanzishwa yalikuwa si madogo. Na kundi kubwa ambalo lilikuwa limeleta taabu sana ilikuwa ni walimu.
Kama mnavyofahamu, hii ililenga watumishi wa serikali na walimu wengi wao wako vijijini. Hivyo wale walimu walikuwa na malalamiko halali kabisa kwamba sisi mnatukata hela, lakini sisi tunatumia vituo vya afya ambavyo kwa wakati huo bado vilikuwa vinatoa huduma bure, kwa sababu cost sharing ilikuwa inaenda kwa phases. Ilianza hospitali za mikoa, hospitali za wilaya, baadaye kuteremka kwenye vituo. Hivi sasa walimu ndio walikuwa wanahoji, sasa sisi tunachangia kwa 50, kwa nini wakati sisi huduma huku tunapata bure? Hivi ilikuwa ni kazi kubwa sana ya kuwaelimisha walimu kwamba itakuja huko watalipa tu, na muda si mrefu. Nasikia sasa hivi wenyewe wanafurahi ukiwaambia kwamba tuiondoe bima ya afya, utagombana nao.
Miaka 20 nyuma tulikuwa tunapambana ili mfuko uweze kusimama, kueleweka na kukubalika na wananchi. Usimame, ueleweke, ukubalike na wananchi. That was, huko nyuma huko. That was the issue. Lakini kitazama leo, nadhani major issue ambayo is of concern kwa bima afya ni ambayo ni kuwa most efficient and effective in terms of resource utilization na services provided ziwe efficient, eh? You don't talk so much about it. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu siku hizi nikienda karibu sehemu nyingi naona yani kama kuna wagonjwa, a good many watakuwa ni watu wa bima ya afya, eh? Kwa hiyo yale matatizo tuliokuwa nayo kule nadhani yamekwisha.
Navyo vyombo vya habari vilikuwa na mchango mkubwa katika kufikisha elimu ya bima ya afya kwa wadau.
Unapoanzisha kitu kigeni kinaleta controversy, watu hawaelewi. Work na media ni kitu very effective, kwa sababu hawa wa media ndio wanao watu tunatendi kuwafuata wale. Bana, hebu hawa bana wanatuchanganya hivi na hivi na nini, lakini na wao kama wanaelewa wanawasupport. Na walitusupport kwa kweli media, tumekwenda nao vizuri sana.
Mimi naweza nikasema kwamba mchango ulikuwa mzuri kwa upande wa vyombo vya habari, lakini hebu tujiulize kulitokea nini kwanza, sababu hiki ndio kitu cha msingi sana. Wakati huu mfuko unaanzishwa, kulikuwa na upinzani mkubwa sana, na waajiriwa wa kwanza ambao walitakiwa kuwemo walikuwa ni walimu, na walimu waliupinga kwa sababu wazo lilikuwa kwamba mimi nigee pesa yangu niende nikajitibie mwenyewe. Na kukatokea bahati mbaya nyingine kwamba vyombo vya habari vilikuwa havikuandaliwa vya kutosha kujua sheria na taratibu zote zinazohusu mfuko wenyewe. Kwa hiyo na wao wakawa kama wanaimba wimbo mmoja na watu wanaoitwa walimu ambao ndio watu wa kwanza ambao compulsory kwa ajili ya kuingizwa mle ndani. Kwa hiyo kukawa ni kama kuna vita fulani, yani mmoja anaenda kushoto, mwingine anaenda kulia. Rais anasema hivi na rais wa walimu nao anasema kitu kingine. Kama kulikuwa kama vurugu fulani vina vitisho vingi. Kipindi hiko mimi nilikuwa namfahamu Rehani Athmani, marehemu sasa hivi, Mungu ambariki na amwekee mahali pema peponi. Alinifuata akaniambia, kaka mkubwa, hapa tunaona kama hatuendi sawa sawa, maana kuna mtu anakwenda huku na kuna mtu anakwenda huku. Kwa hiyo nikamshauri kwamba achukue watu kama watatu watano hivi, tukae mahali tu brainstorm, tuone kwamba nini part ya vyombo vya habari. Kwa hiyo tulikaa tukazungumza karibu kutwa nzima kwamba tufanye nini. Baadaye ndio tukasema ushirikishwaji wa waandishi wa habari kwanza ni lazima utokane na wao wenyewe kuijua sheria, kujua manufaa yake, na baada ya hapo kuanza kuona nao wanaandika nini kwenye na wana broadcast nini, ili kuweza kusaidia umma kuelewa kwamba ni nini nia ya serikali. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni kuanza kufanya maandalizi ya kufundisha kwa wingi waandishi wa habari waliokuwepo, ili angalau dhana nzima Ya mfuko ijulikane. Na hii ilitusaidia kwamba baada ya waandishi kwanza kujua, kwanza walianza kufundishwa wahariri, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Baadaye wakaja kundi la waandishi wa habari waandamizi ambao ndio wanachukua wanachuu zaidi information zile. Baadaye wakaja waandishi wa habari wa kawaida, wakawa walifanya kwanza kitaifa, afu wakaanza kusambaza kikanda. Kwa hiyo baada ya muda mfupi kukawa na mabadiliko fulani hivi kwamba kunakuwa na balance ya mizania, na wakati huo tukashauri kwamba pamoja na kufundisha waandishi wa habari inabidi sasa wawaendee viongozi wa vyama mbalimbali vya wafanyakazi kujaribu kuona na lobbying waifanye ili kuweza kuendelea vizuri. Kwa hiyo unaona baadaye tukaanza kwenda sambamba kidogo kidogo.
Ni miaka 20 sasa imepita tangu mfuko uanzishwe. Kuna changamoto zilikuwepo, lakini mafanikio yamekuwa ni makubwa, kwani tunaona sasa watu wengi wanahudumiwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Kwa kweli tulifanikiwa, inaweza ikafika 90% kabisa, kwa sababu kama tulifanikiwa kuunda mfuko kwanza, maana kubuni ni kitu kimoja, kuunda mfuko wenyewe na kuanzisha sheria ya mfuko huo na kuajiri management na mfuko kuanza kutoa mafao, nadhani kwa kweli ilikuwa mafanikio makubwa. Na Emmanuel Umba kwa kweli sitamsahau, alinipa moyo sana, kwa sababu pamoja na kwamba mimi kama kiongozi wa ile timu nilikuwa nimemaliza kazi yangu, lakini misukosuko mingi sana baada ya baraza la mawaziri kukubali na bunge kukubali, bado ilikuwa inakuja wizarani. Na Emmanuel Umba alikuwa ananiambia, bwana mdogo, usiwe na wasiwasi, matatizo hivi vitu vipya vinapotokea lazima kuna matatizo. Kinachotakiwa hapa ni kujenga hoja, kuendelea kuelimisha, baada ya muda itakuwa safi tu. Lakini mimi nilikuwa silali usingizi. Yeah.
ICT nadhani ambayo tulikuwa tumetilia mkazo wakati ule kule, nadhani hapa hivi sasa imekuwa much more, eh? Kwa sababu imerahisisha mambo mengi, hata communication, monitoring, evaluation, kupashana habari, sijui kama mnataka sio mnadai fulani ama mnadaiwa, usajili wa wanachama na nini na hivi. ICT nadhani imesaidia sana hivi sasa, eh? Na hivi sasa nadhani many more people, yani mambo ya IT ipo ni kama mikononi. Hivi sasa najua wazi kwamba mambo ni much more yanakwenda kwa haraka zaidi, more efficiently, more effective, na I hope yataendelea kukua.
Baada ya kueleweka mfuko, ikawa sasa vigumu sana kusema huu mfuko unaweza kaufuta. Ikaanza sasa makundi mengine nao wakaanza kulalamika, mbona sisi hamkutujumuisha? Kwa nini? Kwa hiyo kwanza hiyo unajua hatusiseme Watanzania tu, binadamu kwa ujumla wanataka waone kwanza. Wachache sana ambao wanakimbilia tu kitu wanataka waone, wakishaona naona kumbe mimi, mbona mimi simo. Kwa hiyo tukaanza kupambana na tatizo la forgeries. Hilo ni tatizo la mafanikio sisi tulikuwa tunaliona. Kwa hiyo na sisi watu wakaanza sasa kutafuta kila aina ya mbinu. Oh, mimi nimuingize huyu nini, yani ikawa inatuletea matatizo pia. Lakini ni kwa sababu watu wameelewa na huduma wanapata. Unaona, hicho ni kitu kimojawapo, na kulalamika makundi mengine, sisi mbona hatumo. Kwa hiyo hayo yote ilikuwa ni katika tu wananchi kuanza kuona kwamba kwa hiyo kumbe huu mfuko na nini. Lakini mafanikio mengine ambayo tumefanya, tukaanza kuwekeza zile hela kidogo, tukaanza kuziwekeza vizuri kwenye miundombinu. Pale Moi kuna jengo moja kubwa sana pale, ni jengo la bima ya afya. Kuna Benjamin Mkapa kule hospitali na vituo mbalimbali ambayo tulianza kuwa vinajengwa.
Ili kuisaidia serikali kuwa na miundombinu mizuri.
Mimi bwana nina ushauri, sijui ushauri na wito. Ushauri nimesema na washauri wa Tanzania waishi na bima ya afya. Live with health insurance. Ishi na bima ya afya kwa sababu kuishi bila bima ya afya ni kukaribisha shida, wasiwasi na usumbufu maishani mwako, lakini hata kuhatarisha maisha yako na kifo vile vile. Kwani unaweza ukaugua au ukauguza wategemezi wako ukiwa huna hata akiba yoyote ile mfukoni mwako kwa ajili ya matibabu.
Mimi maoni yangu kuhusu bima ya afya kwa kweli, kuna haja ya bima ya afya kwa wote kuianzisha na kuisimamia vizuri. Ni kitu muhimu sana. Na bima ya afya kwa wote inafaa kwa sababu gani? Hali ya magonjwa sasa hivi na gharama za matibabu ni kubwa mno, kubwa sana. Halafu sasa hivi na magonjwa ya ajabu ajabu ni mengi sana. Kwa hiyo ukiwaachia tu mtu binafsi hawezi kabisa. Kwa hiyo inabidi tuwe na mfumo wa bima ya afya ambao utateremka kuanzia wafanyakazi, wanasiasa, watu wa hali ya chini huko, wakulima na nini, wote wawe na hiyo.
Mfuko kwa sasa umeongeza wigo wa huduma za matibabu. Wanachama wengi zaidi wameweza kujiunga na upatikanaji wa huduma zake umekuwa mrahisi zaidi. Mtazamaji, ulikuwa unatazama simulizi za namna Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulivyoanzishwa. Huu ni mwanzo tu wa makala hizi. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya makala hii. Asante kututazama. Tuonane tena kipindi kijacho. Miaka 20 ya NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Mimi ni Mtanzania na naweza kujishughulisha na kazi yoyote ile. Naweza kuwa mkulima au naweza kuwa machinga au mwanafunzi au naweza kuwa bodaboda, baba ntilie
Au mama ntilie.
Au mvuvi au nikawa ofisa katika ofisi fulani. Unajua ni nini kinanipa ujasiri wa kuwa mtu yeyote na kufanya kazi yoyote ile? Ni kadi ya bima ya afya NHIF. Sasa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya unamwezesha mtu yeyote mwenye kazi yoyote kuwa na uhakika wa matibabu. Miaka 20 ya NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.